Historia fupi ya Mheshimiwa Padre Wilfrid Emil Dino. Mheshimiwa Padre Wilfrid Dino alizaliwa tarehe ya 12 ya mwezi ya 18 ya mwezi wa pili mwaka wa 1944 huko Mbeya kwa baba Emil Dino na mama Maria Bali. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe ya 19 ya mwezi wa pili ya mwaka huo 1944. Akapata komunyo ya kwanza mwaka 1952 parokia ya Kipalapala na kipaimara mwaka 1961 Itaga Seminarini. Mheshimiwa Padre Wilfrid Dino alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe ya 16 mwezi wa 7 mwaka wa 1972 hapa Kanisa Kuu Tabora. Elimu. Mheshimiwa Padre Dino alisoma darasa la kwanza mpaka la tatu huko Njombe mwaka 1955 mpaka 1957. Darasa la nne huko Kongwa mwaka 1958. Kasoma shule ya kati ya middle school darasa la tano huko Usongo mwaka 1959. Baadaye akaenda Rububu seminari ndogo kwa darasa la sita mwaka 1960 na baadaye Itaga seminari darasa la saba mpaka la nane mwaka 1961 mpaka 1962. Alisoma masomo yake ya sekondari pamoja na malezi ya kidato cha kwanza mpaka cha nne Itaga seminari mwaka 1963 mpaka 1966. Akaenda huko Bukoba seminari kuu ya Ntungamo kwa masomo ya falsafa mwaka 1967 mpaka 1968 na baadaye akaenda seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwa masomo ya teolojia mwaka 1969 mpaka 1972. Aidha, baada ya upadrisho mwaka 1972, Mheshimiwa Padre Wilfrid Dino alipata nafasi zingine za masomo kama vile uandishi wa habari huko Nyegezi Mwanza mwaka 1973 mpaka 1974. Kaenda kwa mafunzo ya jeshi la kujenga taifa huko Ruvu mwaka 1975 na baadaye kozi ya Biblia huko Yerusalemu mwaka 1985. Utume. Katika utume wake wa kipadre, Mheshimiwa Padre Wilfrid Dino alipewa majukumu mbalimbali ikiwemo wakili paroko parokia ya Igumo mwaka 1972 mpaka 1973, wakili paroko parokia ya Nzega mwaka 1974 mpaka 1975. Alikuwa mwalimu na mlezi Itaga Seminari mwaka 1976 mpaka 1980 na akawa gombera wa seminari ya Ujiji mwaka 1981 mpaka mwaka 1991 na baadaye akawa gombera katika seminari ndogo ya Itaga mwaka 1991 mpaka 1994. Akatajwa kwa paroko wa hapa tulipo Kanisa Kuu Tabora mwaka 1994 mpaka 1999. Baadaye akatumwa kwa wakili paroko katika parokia ya Choma cha Nkola mwaka 2007 mpaka 2008 na wakili paroko Kanisa Kuu mwaka 2006 mpaka alipokutwa na mauti tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu wa 2021. Ugonjwa na kifo. Mheshimiwa Padre Wilfrid Dino alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu ambao ulipelekea umauti wake. Tunapenda kuwashukuru kwa dhati Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko wa Kanisa Kuu, Mapadre wote wa Kanisa Kuu Tabora kwa kumtunza Mheshimiwa Padre Wilfrid Dinho hadi anakutwa na umauti. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari wa hospitali mbalimbali ambako amekuwa akitibiwa, na hususan hospitali ya Mtakatifu Ana Ipuli alipokuwa akitibiwa mpaka hapo alipokutwa na mauti. Aidha, tunawashukuru mpendwa Frate Gabriel Wangabo na Padre Karoli Amani ambao wamekuwa wakimtunza Padre Dinho kati alipokuwa akipatiwa matibabu hospitalini Ipuli. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.